Niko na good news kutoka kwa King's Music ambayo inatoka kwa TOMMY FLAVOUR. TOMMY FLAVOUR ameannounce kwenye Instagram yake kwamba atatoa album. Nikaamua nimcheki nipige naye story. Tommy, hiyo albamu imekamilika kwa asilimia ngapi?
Ya, imekamilika kwa 98%. Nafikiri 2% zimebaki tu za maandalizi ya uzinduzi na ni siku gani ya chini, lakini kwa 98% naweza kusema albamu iko tayari, na hii albamu kwa tofauti kwa sababu itakuwa na nyimbo 10 na kuendelea, na tunahakikisha nyimbo zote zinatoka na video zake. Kwa hiyo management yangu itasema utaratibu wa video itakuwa zinakaa vipi, lakini audio zitatoka zote kwa wakati mmoja na zitatoka pia wategemee pia na video zake. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa na wategemee kazi kubwa kutoka King's Music, kutoka kwa TOMMY FLAVOUR.
Albamu yako umeipa jina gani?
Jina la album tunaliita Heir to the Throne.
Yeah.
Yeah.
Producers wangapi ambao wameshiriki kutengeneza albamu yako?
Yeah, wapo, kuna Yogo, wapo wengi, wapo kuna Yogo, kuna Black, kuna maproducer wengine ambao bado sasa hivi wanakuja juu, nafikiri kazi zao zitakuwa tayari. Tutakuwa tuko sure kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Kwa hiyo hata sasa hivi mpaka 2% ndio maana sasa hivi katika hali pia ya kuchagua nyimbo gani zile konti zitafanya ziingie na zingine ambazo tunaweza tukasema labda hizi tunaweza tukatoa kwa baadaye, labda siku lake ni kwa baadaye, na hizi ambazo tunatoa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kimebakia, lakini vitu vingine nafikiri viko tayari, na kuna baadhi ya nyimbo ambazo tushazungumza album na tushafanya collab na zingine tushafanya video tayari.
Mwishoni mwa mwaka 2020 tumeona ulienda na Alikiba nchini South Africa. Kuna video yote ambayo umeshuti kule?
Na kwa kule alikuwa anafanya Alikiba, alikuwa anafanya project zake, na nafikiri atakuwa tayari kuzungumzia kuhusiana na the way walivyoiandaa hiyo albamu yake na nini. Nafikiri atakuwa tayari. Hata mimi mwenyewe pia baadhi ya vitu si management haijanipa ruhusa kwa bahati mbaya kwa sasa hivi kuzungumza, lakini nafikiri albamu yangu itakuwa tayari, nitakuwa wazi kwenye kila kitu na watu watapata kufahamu the way albamu yangu imetengenezwa na watu gani ambao wameshiriki katika uandaji wa albamu hiyo. Kwa hiyo pia kule nilikuwa nimeenda kwa wakati ule, nilikuwa najaribu kumalizia pia project za my brother Alikiba. So kuna baadhi ya project alikuwa ameenda kufanya, pia kuna deals za kutoka kule South Africa alikuwa tumeenda pia kuresort. Kwa hiyo mambo yatapokuwa tayari, nafikiri watu watapata kujua kila kitu kuhusu South Africa, nini ambacho kilienda kufanyika.
Kwenye lebo ya King's Music inaonekana kwamba we ni mtu ambaye unapewa kipaumbele sana kuliko K-Tuga. Kwa nini?
Hapana, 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 wote tunapea sawa, na sidhani kama kuna kitu ambacho mimi nimepewa zaidi ambacho labda K-Tuga hajapatiwa. Hapana, sidhani, kwa sababu kama album na yeye anaandaa album yake, nafikiri inshallah watu wataweza kuona kazi zake na kazi ambazo anaziandaa kali sana, na pia project za video anafanya sasa hivi. Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu nafikiri ni katika hali tu ya kazi, ya kimsingi ya kikazi, labda kama sehemu inahitajika basi, lakini mimi nafikiri kwa K-Tuga tuko sawa tu, kila kitu kiko sawa ya.
Na huu ni msimu wa mapenzi mbashara, mwezi fulani hivi wa makopa makopa. Sasa kuna watu wanajiuliza kati yako wewe na mpenzi wako official lini? Je, mmeachana au vipi? Kwa sababu wanaona makopa kopa kama hamna tena ambapo tulizoea mwanzoni.
Kwa sasa hivi mimi nisingependa kuzungumzia kwa sababu nimejaribu kuchukua muda wangu mwingi, hata yeye mwenyewe nafikiri anajua, kuconcentrate na albamu yangu kwa sababu inakaribia kutoka. Kwa hiyo hata sasa hivi watu hawatuoni pamoja sana, kwa sababu kila mtu ana yuko busy, yeye yuko busy, kuna vitu ana focus nazo na mimi niko busy, kuna vitu na focus nazo, na ndio maana hutuoni pamoja sana, kwa sababu mimi na concentrate na albamu yangu inakaribia kutoka, na yeye kuna project zake ambazo anazifuatilia zinakaribia kutoka. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kuna chochote. Na kuhusu masuala ya mitandao, nafikiri mimi sipendagi kufuatilia trend za mitandao sana. Huwa naishi maisha yangu kwa jua. Nikiona kitu ambacho naona hichi ni sahihi kuonesha watu kuhusu maisha yangu, basi nitakionyesha, lakini napoona sasa hivi sio wakati sahihi, sasa hivi watu wangu nahitaji niwaoneshe hichi, basi nafikiri huwa nafanya hivyo, lakini haimaanishi kwamba kuna chochote kibaya.